Inayomilikiwa na Mtanzania kwa 100%. Makao makuu yake ni Geita na tunafanya kazi katika mikoa minne ikiwemo Tanga, Dar es Salaam, Mwanza na Geita yenyewe. Hii ni kampuni kubwa ambayo inafanya kazi katika nchi nyingi sana katika swala zima la usafirishaji, transportation business tunafanya. Tunasafirisha mafuta katika nchi za East Africa, kwa maana ya Afrika Mashariki, lakini pia Afrika ya Kati.
Mimi naitwa Constantine Moran Mtani, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita.
Tunapeleka mafuta Kongo, tunapeleka mafuta Malawi, tunapeleka mafuta Zambia, lakini na nchi zingine za Afrika Mashariki pamoja na nchi za Afrika ya Kati.
Kwanza niwapongeze na karibuni pia katika maonyesho yetu haya ya teknolojia ya madini. Umezungumza shughuli mbalimbali ambazo mnazifanya.
Sisi kampuni yetu imekuwa ni kampuni mojawapo katika migodi mikubwa ikiwemo Geita Gold Mine katika swala zima la usafirishaji.
Kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo mnawafikia wananchi na hasa katika kupambana na tatizo hili la kifua kikuu.
Tunawapelekea mafuta mazuri kwa wakati na tumeonyesha kwamba sisi kama kampuni zawa ya Kitanzania na kampuni mahalia katika mkoa huo kwa kufanya vizuri zaidi katika swala zima la kusimamia compliance,
Umeeleza pia takwimu kwamba mpaka tumefika hapa umekutana na watu 50. Watu 50, watu 6 mmekuta wana tatizo hilo.
Tumefanya uchunguzi kwa watu takribani 53, lakini 6 miongoni mwao pia negative test wana dalili.
katika swala zima la usalama, lakini pia weledi mkubwa katika kuleta bidhaa zao wa wateja wetu. Na kwa muktadha huo, kampuni yetu imekuwa na kuweza kuajiri zaidi ya wafanyakazi 500 wa Kitanzania ambao sasa ni faida kwa serikali, lakini pia faida kwa jamii na watu wake kwa
Kwa tumeshakusanya sampuli za makohozi, zipo maabara kwa ajili ya uchunguzi, tutapata majibu muda si mrefu kuanzia hivi sasa.
Asante, nilitamani tu kuuliza kwa takwimu hizo chache,
ujumla. Lakini pia kutoa huduma mbalimbali za kijamii, kujenga mashule, kutoa huduma ya misaada mbalimbali, lakini kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo kutoa huduma zao katika kampuni yetu.
hili tatizo linaongezeka ama linapungua kwa watu 50, alafu kuna dalili za watu 6 miongoni mwao kwa uzoefu wako?
Lakini pia kuleta fursa mbalimbali kama vipuri, matai na vitu vingine katika mitambo yetu.
Asante sana mgeni rasmi. Kwa takwimu hizi chache nilizozitaja, ukiangalia ratio ya watu waliofanyiwa uchunguzi kuwa 50, lakini wenye dalili 6 tayari ni zaidi ya 10%.
Kwa hiyo Watanzania tunaweza tukiwezeshwa, lakini pia hata sisi makampuni yetu ya Kitanzania, serikali ikituwezesha zaidi, tutaweza kufika mbali zaidi.
Kwa hiyo ina maana hapa tukisimama watu 10, mmoja wetu aidha anaweza akawa na dalili au akagundulika tayari ana ugonjwa.
Blue Coast imeonyesha mfano bora zaidi katika makampuni haya tunayofanya nayo kazi, ikiwa ni Geita Gold Mine, tukifanya kazi na
Kwa hiyo tatizo lipo.
Basi tunawashukuru na endeleeni kutoa elimu kwa wananchi wetu hususan halmashauri ya mji wa Geita kuweza
TBL, Tanzania Breweries kama wasafirishaji wakubwa zaidi ya miaka 10 sasa au 20, lakini pia tunafanya kazi na migodi mingine kama Shanta Gold na kusafirisha sementi. Kwa hiyo sisi mikoa yote Tanzania tunasafirisha bidhaa hizo, na kwa sababu kampuni yetu ina mifumo sahihi katika usimamizi wa rasilimali pamoja na
kuepukana na yale ambayo yanaweza kupelekea kupata maambukizi. Hongereni sana.
Asante sana mwenyekiti, lakini pia napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa halmashauri ya mji wa Geita.
watu, ikiwemo na mitambo yenyewe, na ndio maana mizigo yetu na wateja wetu wanafaidika na wanafurahia sana huduma zetu, na ndio maana hata makampuni makubwa yametuamini, na sisi tunaendelea kuboresha kila mahali, kila wakati ili iweze kukua zaidi.
Tulikuwa na kikao na waheshimiwa madiwani juzi, tunafanya zoezi ya kitaalamu advocacy kwa ajili ya kuishawishi halmashauri kuweza kutenga pesa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za kifua kikuu, ukizingatia jinsi jiografia ilivyo, lakini na kiwango cha
Kwa hiyo fursa ni nyingi. Sisi kama Watanzania na serikali tunaishukuru kwa sheria ya local content, na sisi kama wazawa sasa tunakuwa na tayari sasa tumeshaanza mazungumzo tena ya kutoa huduma katika bomba la mafuta, na sisi tukipewa nafasi tutaifanya kwa weledi mkubwa na tunaweza.
tumepata kwamba kuna hatua ambazo zimefanyika tangu tulianzana mwaka jana mpaka tunahitimu sasa mwezi wa saba huu.
Kazi ya pili tunayoifanya na Geita Gold Mine kama mlezi wetu mkubwa, tunafanya kazi ya usafirishaji wafanyakazi wake ambao tunategemea kuianza hivi karibuni, na sisi tumeonyesha uwezo mkubwa sana na tunaweza, na kwa sababu uongozi wetu ni imara na kampuni inafuata misingi iliyowekwa, na tunaweza kufanikiwa.
Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa. Karibu mheshimiwa kwenye banda letu la damu salama. Hapa tunachangia kwa hiari damu salama.
Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kuwaamini wazawa, lakini pia kuambia makampuni makubwa kwamba wapo wazawa ambao wanaweza kufanya hizo kazi ikitokea dharura, ili tuweze kutengeneza fursa nyingi kwa ajili ya Watanzania na wazawa zaidi bila kuchagua jinsia, kabila au mahali.
Kitu cha kwanza kinachofanyika, mteja anapofika, tunapima uzito, anapimwa wingi wake wa damu, atapimwa presha na kuna baadhi ya maswali ambayo ataulizwa ndipo atakapoweza kuchangia damu. Kwenye vigezo vya mchangia damu, kwanza anatakiwa awe na afya njema mpaka 65, kilo 50 na kuendelea, asiwe na maradhi kama kisukari na presha.
Ni kwamba fursa zipo nyingi zikitafutwa, lakini pia hata serikali ikizionyesha na watu wakazipata wakawezeshwa, wanaweza kuzipata.
Na mpaka sasa tumepata chupa za damu kuanzia Jumatatu mpaka leo, chupa za damu 114.
Sisi tumenufaika sana kwa kuwa na mafunzo pamoja na baraza la uwezeshaji la mkoa, lakini taifa. Tumeingia katika semina nyingi za biashara na jinsi gani tufanye kazi na haya makampuni makubwa kama migodi, na tumeweza kufuata hizo nyendo, tumejifunza, tumepata masharti yote tuliyopewa na tumetekeleza na tunaweza.
Niombe wito watu wachangie damu. Kesho tutakuwa tuna zoezi la kuchangia damu kwa bodaboda pamoja na GF Traffic, watakuja kwa ajili ya kuchangia damu.
Kwa hiyo Watanzania wasiogope kutafuta fursa popote zilipo, lakini pia serikali iko pamoja nao na serikali
Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
iko tayari kutoa ushirikiano wa kutosha.
Majina yangu naitwa Charles Kazungu Mabeyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita.
Na wao tu wakishabadilika na kufuata ile ushindani wa kibiashara na kubadilika, basi wakawekeza katika biashara, inawezekana.
Kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Tumekuja katika maonyesho haya kwa kutokana na mwaliko kutoka mkoa wa Geita, na baada ya kufika hapa tumekutana na wenzetu wa Wizara ya Madini Tanzania Bara, na tumepita katika baadhi ya maeneo ambayo yanajishughulisha na shughuli za madini, na hapa tuko katika banda la Geita Gold Mine ambao wanajishughulisha na uchimbaji wa dhahabu, na katika banda
Mpaka hivi sasa kwa upande wa huduma tunazozitoa hapa kwa sasa, tumeweza kufanya uchunguzi wa kifua kikuu kwa watu zaidi ya 53. Na mpaka sasa tumeweza kupata wahisiwa takriban 6, lakini pia tumeweza kutoa chanjo ya uviko kwa watu wapatao 63. Tunaendelea na huduma, karibuni.
Asante.
hili kuna na maeneo mengine ambao wamekaa kwa pamoja yanahusisha wazawa ambao wanatoa huduma Katika mgodi wa Geita.
Majina yangu naitwa Charles Kazungu Mabeyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita.
Niwashukuru sana taasisi AMREF kwa shughuli mnazozifanya.
Na hii ni moja kati ya sera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba wale wawekezaji ambao wanakuja Tanzania basi wanatoa fursa pia kwa wazawa wa Tanzania kuweza kuendelea katika sekta husika.
Halmashauri yetu ni moja ya halmashauri ambayo inanufaika na mipango ambayo umemaliza kuisema.
Kwa hiyo tumepita kuna wazawa aina tofauti tofauti.
Sisi tunawashukuru sana na tutaendelea kuwapa ushirikiano.
Na banda hili ambapo tumepita hapa wenzetu moja na partnership na wenzao, ambapo pana wahandisi wa kike wanaendesha ile mitambo mikubwa ile, jambo ambalo katika hali ya kawaida huwezi ukalitegemea.
Hususan halmashauri ya wilaya ya Geita imezungukwa na mambo makuu mawili. Kwanza tuna uchimbaji wa madini, lakini tuna uvuvi ziwa.
Lakini ni moja kati ya faida ile ya local content katika hii sekta ya madini.
Hivyo yote ambayo umeyaeleza yanatuhusu asilimia kubwa.
Na hapa ambapo tupo kuna hao wenzetu wanaitwa Blue Coast, ambao nao ni zao la local content ambao wanajishughulisha na kutoa huduma za usafirishaji katika mgodi wa Geita Gold Mine.
Kwa hiyo msituchoke, endeleeni kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Geita, hususan halmashauri ya wilaya ya Geita. Kifua kikuu kwenye machimbo hakiepukiki, lakini kitaepukika kupitia nyinyi kuendelea kutoa elimu pamoja na kutoa dawa.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba yale malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba ile local content inafanya kazi ipasavyo, hii ni moja kati ya hiyo ishara, na lengo lake haswa baada ya kuondoka
Naamini kifua kikuu kinatibika. Asante.
Asante sana mgeni rasmi, tunashukuru sana.
hawa ambao wawekezaji, basi hawa wazao waweze kuendeleza ile sekta bila kuwa na changamoto yoyote.
Na kama unavyoona katika picha pale, yule ni mchimbaji.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wazawa kutumia hizi fursa ambazo zipo, ambazo serikali tayari imeshatutengezea miundombinu mizuri, kwa hiyo tuitumie ipasavyo ili lile lengo la serikali liweze kufikiwa, lakini zaidi kuinua uchumi wa nchi.
Katika utekelezaji wa mradi wetu wa kifua kikuu, tunalenga maeneo ambayo ni yana viashiria vikubwa vya kifua kikuu. Eneo la kwanza ni maeneo ya wachimbaji, lakini pia tuna kambi za wavuvi.